Bana, mambo vipi mfuatiliaji wa SnS na wale ambao wanafuatilia YouTube channel, Instagram na page zote za SnS, najua mko fresh. Weekend inakwendea vizuri kabisa. Wiki imekuwa ina mambo mengi sana sana. Timu zetu za Simba na Yanga ambazo zimecheza. Bana, niko na Evans Evodius, unaweza kumuita Deus Vance. Mimi naitwa Rich Kiza. Nipate pale Instagram vizuri kabisa kwa jina la Rich Kiza 10. Bana Vance, inakuwaje?
Fresh kabisa kaka, inakuwa ni nini?
Fresh. Hebu tuangalie katika upande mzima wa before michezo yenyewe ijaanza, hamasa ya kuingia Benjamin Mkapa ulionaje? Kwa sababu uliona full house za kutosha.
Ni kitu kikubwa. Unajua kuna baadhi ya mashabiki kutoka Afrika Kusini niliona wanazungumzia hamasa ambayo iko kwenye mpira wa Tanzania, yaani wanatamani ingekuwa kwao na kwenyewe iko vile. Na mimi naamini mpira kuna namna ungekuwa unatutendea haki kwenye hiki tunachokifanya leo hii. Nchi za Afrika Kaskazini, yani kuna kitu wangekuwa wanajifunza kutoka kwetu. Wao wanapata faida kwa sababu timu zao zinafanya vizuri, sehemu wanaohitaji matokeo timu zao zinawapa. Sisi kuna namna mpira umekuwa unatunyima ile furaha mashabiki wa mpira wa nchi, ila mashabiki wanaopenda mpira na ni kitu kikubwa.
Tuliona timu zote mbili, Al Ahly na Mamelodi, zilikuja na vitu vyao. Yani walikuja, yani walijipanga. Sijajua ni kwa sababu gani au ni ndo zile fitna za mpira wa Afrika.
Yes. Yes, na naamini ni moja kati ya vitu ambavyo wao wenyewe wanaviepuka kwa sababu unajua kwenye mpira wetu wa Kiafrika kumekuwa na lawama nyingi sana kwa timu ambaye anakuwa ni mgeni wa mchezo. Kuna za kupelekwa hoteli iko mbali na kiwanja cha kuchezea, kiwanja cha mazoezi kinakuwa kiko kwenye hali nzuri, ukitegemea vyakula, kwa sababu nchi mwenyeji anakuwa kidogo ana ushawishi pia kwa baadhi ya hotel kwamba pia mazingira ya chakula ili watu watoke mchezoni kabla hata ya mchezo wenyewe. Ndio maana unaona hivi vilabu ambavyo vina uchumi mkubwa kuna vitu wanavifanya, yani wanakuja wako full package, wanaona kila kitu. Kwa hiyo wao wanachosubiria tu ni siku ya mchezo waucheze, na kama kuna kitu umejifunza, angalia baada ya mchezo wa Simba na Al Ahly, Ahly waliondoka siku ile ile wamerudi kwao. Jana kama umeiona pia Mamelodi Sundowns baada ya kumaliza mchezo wamepaki kila kitu chao wameondoka.
Acha.
Kwa hiyo kuna namna mpira wa Afrika umekuwa una mambo yake.
Okay. Sisi hatujifunzi kupitia hilo sasa, kwa maana kwamba na sisi tukienda kule tufanye hivyo, kwa sababu nakumbuka last season Yanga alivyoenda kucheza fainali na USM Alger, ni kama waliletewa ambush kidogo hotelini walipokuwa wamefikia.
Ndo maana nasema ndo mpira wa Kiafrika ulivyo. Kwa hiyo na wenye uwezo wa kufanya hivi ni kidogo, uchumi ni mkubwa. Ukiangalia club kama Al Ahly unaona uchumi wao uko vizuri, ukiangalia Mamelodi Sundowns unaona uchumi uko vizuri. Kwa hiyo mimi naamini Tanzania tutafika huko ambako wao wapo, kwa sababu ishu kubwa ni uwekezaji. Tukiwa tunawekeza vizuri, naamini tutafika kule ambako wao wapo. Unaona udhamini wanaopata ni udhamini mkubwa. Kwa hiyo timu ikiwa inafanya vizuri, udhamini utakuwepo na naamini tutafika kule siku moja.
Mechi ya kwanza Simba anapoteza bao 1-0, bao la mapema kabisa, Ahmed Koka anawalaza Simba dakika ya 5 tu. Simba walikuwa mawapi? Kwa sababu Simba mbona kama waliupiga mwingi sana.
Hiyo ndo football. Kuna muda football inakupa usichokitaka. Unacheza vizuri na bado utafungwa, unacheza vibaya unashinda. Kwa hiyo ndo football ilivyo. Na ukizungumzia mechi ya Simba dhidi ya Al Ahly, unaona kabisa namna ambavyo Al Ahly wamecheza kwenye mkakati, yani wanajua kabisa Simba akiwa Benjamin Mkapa ni timu hatari zaidi, yani anaweza akawa hana matokeo mazuri kwenye ligi na baadhi ya mashindano ambayo anashiriki, ila ukikutana naye Benjamin Mkapa, Simba anacheza tofauti, na ndo kilichoonekana siku ya mchezo. Na ukiangalia namna ambavyo Al Ahly amepata goli ni kutokana na mistake za Simba wenyewe. Na kwenye hatua kama hizi watu wanatumia nafasi inayopatikana. Ukiwa huna clinical finishers huwezi uwini mchezo kwa namna yoyote ile. Na ukitazama namna ambavyo Simba wanafungwa, kulikuwa hakuna hata touch 10 kwenye lango la Simba. Pigwa ndani, watu wamepiga, goalkeeper kasevu, imerudi, watu wamepasia kambani. Kwa hiyo mimi naamini kuna vitu vingi sana Simba walijifunza kutoka kwenye ule mchezo, namna gani ya kucheza hatua za kutoana, namna gani ya kucheza kama timu kubwa. Ukiangalia nafasi ambazo Simba walizipata, walikuwa na uwezo wa kumaliza mchezo, ila kukosa sasa ule umakini wa matumizi ya nafasi ndio umewagharimu. Na michezo kama hii ni michezo ambayo iko tactical sana, tofauti na michezo mingine, kwa sababu Afrika bado tuna goli la ugenini. Sasa hivi Ahly yeye anajivunia hicho kitu, tayari ana goli moja amelipata Benjamin Mkapa. Kule sare yoyote ya magoli yeye ameenda, sare yoyote isipokuwa na magoli yeye ameenda. Kwa hiyo kwake bado inakuwa ni faida anayo. Na ukitazama Simba kwenye eneo lao la midfield wanakosa mtu ambaye ana uwezo wa kunusa hatari kwa uharaka na kufika eneo la tukio, ila ukiwatazama Ahly ni watu ambao walikuwa wanajua kabisa tunakosa mtu akuja kutufanyia kazi ambaye ni Aliou Dieng. Kwa hiyo walitengeneza mfumo ambao utawatengenezea wachezaji ambao wapo siku hiyo kiwanjani kukabiliana na pressure ambayo Simba wako nayo. Siku ile alikuwa na mchezo mzuri sana Kibu Denis, ila ile tunasema end product yake ndo haikuwa kwenye ubora huo. Mtu kama Saido Ntibazonkiza hakuwa kwenye kile kiwango ambacho nilitegemea kumuona Saido ana deliver kwa aina ya nafasi alizozipata. Nilitegemea kuna chochote kingepatikana. Aliingia Leandre Onana, nilitegemea pia naye ningeona kitu kikubwa kutoka kwake kama alivyocheza kwenye mechi dhidi ya Wydad, alipata nafasi na akaonyesha kwamba ana kitu cha kutupa kwenye timu ya Simba. Ila ukitazama mchezo wa juzi amekuwa anapoteza mipira kwenye mazingira ambayo ndo watu tumetoka kwenye fezi ya pili tu fezi ya mwisho, sehemu ya kutengeneza goli, anapoteza mipira kirahisi. Naamini mechi ya marudiano Simba kuna vitu vingi watakuwa wamevinoti kutoka mchezo wa kwanza ambao wamecheza Taifa.
Matumaini ya Simba kufuzu, mashabiki wao yameshuka sana kwa sababu wanaenda kucheza sehemu ambayo nayo sio nzuri sana. Sasa sijajua kwa upande wako tukiangalia kwa kimbinu wanatakiwa kufanya kitu gani, lakini pia hata kiufundi pia, kwa sababu tuliona kwenye game ya juzi walitawala, lakini wakifika kwenye final third ndo wanafeli. Wanaenda kukutana na timu ambayo hiyo hiyo wakiwa katika uwanja wa nyumbani, tena katika hatua kama hizi uwaga wana different mode kabisa.
Yes, na mimi nikitazama namna ambavyo Simba imecheza mechi ya kwanza, naamini mabadiliko yanatakiwa kuwa kwenye maeneo machache sana. Natamani kuona mechi ya marudiano wanachezesha kabisa natural number 9 kuliko kutumia false number 9, kwa sababu mabeki wa Ahly walikuwa wanakosa ile mshike mshike pale kwenye eneo lao la goli, kwa sababu muda mwingi Saido anakuwa hayupo kwenye eneo na watu wakifika Saido pia hayupo kwenye eneo, namkuta yuko wide zaidi kuliko kuwa ndani. Shabalala anashindwa kupiga cross, tunapiga cross tunamwekea nani na kwenye box hakuna mtu, wako mabeki wa Ahly. Kwa hiyo inawalazimu wakae na mpira, wapige pasi fupi, watengeneze nafasi ambazo kwa rahisi zaidi. Kwa hiyo naamini kama mwalimu kuna kitu atakuwa amekigundua kwenye mchezo wa marudiano, aanze na striker halisi kwenye eneo la mwisho, kwa sababu Chama ni mzuri kwenye kutengeneza nafasi, ila hatuwezi kutengeneza nafasi pembeni ya uwanja, goli liko katikati. Kwa hiyo tupate mtu ambaye anaweza akawapa pressure mabeki wa Ahly wasikae kwa kurelax kama ambavyo mchezo wa kwanza umekuwa. Yaani ukitazama mchezo wa kwanza unamwona Kibu Denis alikuwa na force sana kwenda kupeleka mashambulizi, ila akiingia na mpira kwenye box hatuoni mtu ambaye anaweza kuleta hatari ndani ya box kwa sababu watu wote wako nje. Kwa hiyo ni kitu ambacho nategemea kuona mabadiliko. Eneo lingine ambalo nategemea kuona mabadiliko ni kwenye eneo la kiungo. Nategemea kumuona Kanouté akicheza pamoja na Ngoma, Chama akacheza juu yao. Ila ukiangalia mchezo wa kwanza amecheza Chama, amecheza pia Kanouté, na Kanouté tunamjua ni mtu ambaye anaweza kuisoma hatari mapema, ila eneo alilokuwa anacheza jukumu kubwa lilikuwa ni kuidrive team kwenda mbele na kuhakikisha wanashambulia, na kwenye eneo hilo Kanouté hakupi huo ubora. Kwa hiyo nategemea kumuona mwalimu kwenye mchezo wa marudiano anabadilisha hicho ambacho alikitumia kwenye mchezo wa kwanza. Nategemea kumuona Kanouté akicheza chini, nategemea kumuona Ngoma akicheza karibu yake, juu yao akicheza mtu kama Chama, kwa sababu ni mzuri kwenye ku create space kutoka katikati ya uwanja kuliko akiwa anacheza pembeni. Mimi ndo kitu ambacho nakiona kwenye mchezo wa marudiano kinaweza kika work out, ila kwenye eneo lao la ulinzi pale wako superb. Ukiangalia namna ambavyo anacheza Che Malone, namna ambavyo anacheza Inonga, Shabalala, anavyocheza Kapombe upande wa kulia, hakukuwa na makosa mengi sana kama ambavyo tumezoea kuona kwenye baadhi ya michezo. Nasubiri kuona kama mwalimu atakuwa amechungulia kwenye eneo hilo, kwa sababu ndio eneo ambalo lilikuwa linawapa kazi ngumu sana Simba.
Vance, kuna Pao Marjobe na Freddy Michael ndo mastraika wawili ambao tunaweza tukasema ni washambuliaji asilia. Yupi ambaye unaamini anaweza akaanza au anapaswa kuanza kwenye game ijayo?
Striker wangu ambaye ningempa nafasi ya kwanza ni Pao Marjobe, kwa sababu amekuwa ni mzuri pia timu ikiwa haina mpira, unaona pressing yake, namna ambavyo anautafuta mpira urudi kwenye umiliki, na ni mtu ambaye anajua kujiposition, ana uwezo wa kumdisturb back kwenye namna yoyote ile kwenye mipira ya hewani, urefu alionao ni faida.
Kwa hiyo nategemea kumuona Jobe akianza mbele ya Koublan.
Okay, sawa. Bana Masandawana mashabiki wao wamekasirika sana jana. Nimepitia kurasa zao mbalimbali za kijamii, wametoa sare na Yanga na ni kitu ambacho wao hawakukitarajia kabisa. Roland Mokoena anashushiwa lawama.
Yes.
Timu ilicheza slow sana jana, sio kama ile ambayo tumeizoea Masandawana. Ni kwamba ilikuwa ni plan au walikutana na Young Africans ambayo nayo ni timu bora kama ambavyo imekuwa ikifanya vizuri kwa misimu kadhaa sasa.
Kwenye ukanda wetu wa CECAFA huu naamini Young Africans kwa sasa ni timu bora, na kinachowapa ubora huo ni mwalimu aliye naye na wachezaji waliopo wanaweza kutekeleza kile ambacho mwalimu anakiagiza. Kama jana umetazama vizuri kwenye mchezo wa jana, Stefan Aziz Ki ambaye watu wamemzoea hakuwa yule jana, kwa sababu Stefan alikuwa muda mwingi wa mchezo anaotumia kuzuia mashimo kuliko kutengeneza nafasi za wao kwenda kupata matokeo, kwa sababu ya plani ambayo mwalimu alikuja nayo, kwa sababu anajua madhara ya Mamelodi Sundowns. Ukitaka kupishana nao utaacha mageti makubwa, kina Mokoena wanaweza zaidi ya mita 10, 15 na zikafika kwa watu na watu wakaleta madhara makubwa. Kwa hiyo jana naamini kabla hatujawalaumu Mamelodi, inatakiwa tuwasifie Young Africans kuishi kwenye plani yao na kile ambacho kimetokea. Naamini Young Africans wangekuwa na watu ambao ni clinical, tungekuwa tunaongea mambo mengine. Amepata nafasi Clement Mzize, hazikuwa bora sana. Amepata nafasi Kennedy Musonda, hazikuwa bora sana, kwa sababu ya kile kitu ambacho naamini kwenye michezo hii ukiwa na watu ambao wako kwenye daraja kubwa ndo sehemu ambazo wanaamua matokeo, kwa sababu hii michezo huwezi kukuta timu inapata nafasi 3 mpaka 4 ndani ya dakika 20, 25 za mchezo, ni ngumu. Yaani utapata nafasi moja baada ya dakika 15 inakulazimu utengeneze nafasi nyingine. Kwa hiyo hii ilikuwa inategemea pia na kufanya zile big mistake kwa mabeki wa timu pinzani ili uadhibiwe, na hicho kitu jana kwa Young Africans kama ulikiona, Peter Shalulile hakuwa na madhara yoyote kwa sababu alikutana na watu ambao wanajua nini kinatakiwa kufanyika na waliishi kwenye mfumo wao. Ukimtazama Lomalisa jana amecheza kwa nidhamu kubwa sana. Amepata kadi ya njano mapema mno, ila unaona bado alikuwa yuko timamu, anajua ikitokea tu nimefanya mistake nyingine nimeigharimu timu, kwa sababu tutakuwa pungufu na tutatengeneza gap kwa jamaa na watakuja kutuadhibu. Kwa hiyo naamini inabidi tuwapongeze Young Africans kwa kile ambacho wamekifanya. Ile plan haikuwa plan rahisi. Tumeona watu ambao wamecheza na Mamelodi Sundowns, ukipishana nao madhara yanayokukuta. Kwa hiyo nategemea kuona pia approach hii ikitumika kwenye mchezo wa pili. Mamelodi shambulia kwa counter attacks na tumia nafasi ambazo zinapatikana. Mzize angetumia nafasi ambazo zimepatikana, Kennedy Musonda, naamini saa hizi tungekuwa tunazungumza bora zaidi ya hiki ambacho kimepatikana kwenye mchezo wa jana.
Okay, sawa sawa. Jana niliona kocha anamuingiza Modiba anacheza kama midfield. Pengine ile plan iliharibika baada ya Bongani Zungu kuumia.
Yes, na naamini pale ndiko ambako mwalimu Roland ambako alipoteana, kwa sababu unajua haikuwa sababu ambayo yeye alikuwa ameiplan. Ile imetokea kwa sababu tayari kuna mchezaji kaumia. Nani ambaye anaweza kidogo akacheza kwenye eneo hili na akakupa kile ambacho Zungu alikuwa anakupa. Kwa hiyo naamini yule Modiba kucheza kwenye eneo la katikati kuna vitu vingi anakosa. Tushamzoea anacheza wide, anakati inside, ana uwezo wa kuliona goli upande wa pili na akafunga. Ila jana anacheza ndani, kuna vitu vingi anakosa, na kitu kikubwa ambacho kinafanya hizo nafasi ulikuwa uzioni ni ile compact ambayo alikuwa nayo Nungunungu Jonas Mkude pamoja na mwenye siku yake Mudathir Yahya. Ni watu ambao walikuwa wanacheza karibu mno, kwa hiyo wanatengeneza ugumu kwa mchezaji yoyote kudrive mpira zaidi ya mita 10 na hawajakufikia. Kwa hiyo naamini kabisa mchezo wa pili unaenda kuwa mchezo mwingine mgumu kabisa, tofauti na mchezo ambao tumeuona jana Dar es Salaam.
Okay, sawa Vance. Huko mbele timu ya Bayer Leverkusen bado hawataki kupoteza game. Jana wameshinda goli 2-1 dakika za jioni. Patrick Schick kama kawaida yake
Kama kawaida yao.
ni kama wameshindikana sasa, na ukizingatia pia Xabi Alonso ameannounce kwamba ataendelea kubaki timu ya Leverkusen. Ubingwa ni wa kwao, ukizingatia pia na jana Bayern Munich pia akapoteza mbele ya Black and Yellow.
Na ukitazama namna ambavyo Leverkusen wanacheza inakupa picha kwamba msimu huu kuna kitu walikuwa wanakihitaji zaidi hata ya ubingwa. Ukiangalia hii unbeaten ambayo wako nayo ni ile spirit ambayo tayari wachezaji wako nayo. Kuna baadhi ya michezo unaweza kumkosa Jeremy Frimpong, ila bado unaona mwalimu Anastiki kwenye plani yake ile ile. Kwa hiyo naamini kabisa Alonso pia mwenyewe ku announce kwamba anaendelea kubaki Leverkusen ni kwa sababu hataki tena kwenda sehemu ambayo itampa pressure nyingine, kwa sababu ukienda saizi kwenye club kama Liverpool watu wataanza kudemand matokeo ambayo Klopp alikuwa anawapa Liverpool. Kwa hiyo hataki kutengeneza pressure kwa kipindi hiki, kwa sababu amekuwa bora akiwa na Leverkusen. Anahitaji endelee kutengeneza njia yake iwe nzuri zaidi, namna ya kuishi na wachezaji wenye class kubwa, kwa sababu ukiangalia Leverkusen, mchezaji ambaye tunasema labda ana class kubwa, tunamzungumzia Granit Xhaka, utamzungumzia kama Edmond Tapsoba, goalkeeper Hradecky, ndo watu kidogo unaona wana profile kubwa. Ila wachezaji wengine wote ni wachezaji ambao ni wa kawaida, ila wanadeliver kitu kikubwa uwanjani, haijalishi watacheza na timu gani. Kwa hiyo mimi naamini Leverkusen hichi kilichotokea msimu huu haikuwa kwa bahati mbaya. Angalia michezo mingi sana unakuta ametanguliwa, anatoka nyuma na anapata matokeo, wanaendelea kulinda unbeaten yao.
Vance, nilikuwa nakuuliza kwamba kama ulivyozungumza hapo, wamekuwa wakitanguliwa alafu wanakuja wana bounce back. Ni kitu gani kinachopelekea hivyo? Ni kukosekana kwa baadhi ya wachezaji ambao kwa kipindi cha nyuma labda walikuwa wanawapa matokeo kama kina Ezekiel Palacios, Victor Oko Boniface, au ni timu zimeshaanza kuwajulia Leverkusen lakini ile spirit bado ipo pale pale?
Naamini kuna muda ni timu zinakuwa zimekumaster namna ya uchezaji wako. Muda mwingine kinachookoa Leverkusen ni ile spirit ambayo tayari iko kwa wachezaji. Yaani hatutakiwi ku lose game yoyote kwenye mazingira yoyote. Yaani ile ni do or die, kwa namna yoyote tutetee matokeo, na ndio hichi ambacho kinatokea. Na ndio maana ukitazama mtu yote anayepewa nafasi kwenye kikosi cha Leverkusen unaona namna ambavyo anadeliver.
Vance, kuna jamaa mmoja anaitwa Ruben Loftus-Cheek, anaonekana yuko kwenye msimu bora kabisa wa maisha yake pale AC Milan.
Yes.
Sijui kama unamfuatilia mshikaji.
Kikubwa ambacho naamini mimi kwa Loftus-Cheek ni role ambayo alikuwa ni tofauti na ambavyo amecheza akiwa Fulham, kama unakumbuka akiwa kwa mkopo, na sasa hivi ambavyo anacheza akiwa AC Milan. Yaani amepewa role ya kuwa free, kwa hiyo anatimiza majukumu yake kwenye maeneo yote mawili. Timu ikiwa haina mpira unamwona Loftus-Cheek na anakupa kile ambacho anakitaka. Timu ikiwa na mpira unamwona Loftus-Cheek anatengeneza zile movement, unamwona na anaisaidia timu kwenda kushambulia, na wakati mwingine pia anafunga kwa sababu ya ule ufree ambao ameachiwa nao kufanya majukumu yake ndani ya kiwanja. Yamekuwa yanampa faida kubwa sana mwalimu Pioli, kwa sababu ukimtazama Loftus-Cheek kipindi ambacho yuko Chelsea, kuna muda alikuwa anacheza chini ya mamlaka, kwa sababu kuna maeneo wako watu ambao wanaweza kufanya hiyo kazi. Kwa hiyo jukumu lako, kuna eneo utatakiwa kuka, ukimaliza hapo kazi yako imemalizika. Ila ukitazama AC Milan utamuona kulia, utamuona kushoto, utamuona katikati ya uwanja, utamuona huku nyuma amekuja kusaidia timu. Kwa hiyo naamini ni ule uhuru ambao ameupata akiwa AC Milan ndio umemweka kwenye kiwango bora kabisa ambacho yuko nacho msimu huu.
Vance, pamoja sana bro.
Yes, nashukuru kaka.
Yes, bana Deus Vance, mchambuzi wa masuala ya mpira wa miguu, lakini pia ni mzuri sana katika upande mzima wa basketball. Lakini kwa siku ya leo tumecheki kwenye ile roundup ya wiki hii hapa. Mambo yalikuwa ni mengi sana, lakini tumeamua kwenda tu kwa time ili tusije tukaharibu sana, au sio? E bana, hii ni SnS. Endelea kutufuatilia Simulizi na Sauti katika mitandao yetu yote ya kijamii. Mambo yatakuwa yamekaa vizuri zaidi. Naitwa Rich Kiza, Rich Kiza 10. Nipate Instagram hivyo, Z zikiwa 2 kwenye hiyo Rich Kiza, itakuwa imekaa vizuri. Lakini pia Deus Vance, mpate Instagram pia kwa jina la Deus underscore Vance, V A N C E, itakuwa imekaa vizuri zaidi. Yes.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.